Wanafunzi wanapoendelea kusherehekea matokeo bora ya mtihani wa kitaifa wa KCSE, kunao baadhi ambao japo wamefanya vyema, safari yao ya masomo imekuwa yenye tabu tele. Mvulana mmoja kwa jina Moses John kutoka shule ya upili ya Maranda katika kaunti ya Siaya, ambaye hana uwezo wa kuona, alijifunza kutumia mashine maalum mwaka mmoja tu kabla ya kufanya mtihani wake na akapata alama ya A-. Simulizi yake ni sawa na ya Mariana Wanjiru kutoka mtaa duni wa Kiamaiko Mathare hapa jijini Nairobi, ambaye awali familia yake ilikuwa ya kurandaranda mitaani, lakini baada ya wahisani kugharamia masomo yake katika shule ya upili ya Precious Blood Riruta, ana kila sababu ya kutabasamu baada ya kupata alama ya A- pia. Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Mtaa wa Kiamaiko Mathare jijini Nairobi ndiko ambako Mariana Wanjiru pamoja na familia yake wanapaita nyumbani. Hali hapa si ya kuridhisha, kwani taka hizi ndizo kitega uchumi cha babake, ndiposa apate angaa jinsi ya kukidhi mahitaji ya familia yake. Mariana pamoja na babake awali walikuwa wakiishi tu mitaani na kurandaranda bila mtaji na kutishia safari yake ya masomo, lakini bidii ya mchwa aliyotia katika shule ya upili ya Precious Blood Riruta, masomo yake yakigharamiwa na wahisani, sasa huenda ikamkwamua yeye na familia yao kutoka makali ya umaskini.
Nataka kuwatoa kwa hii maisha. Kwa hivyo nikaona ndio niwatoe kwa hii maisha, nafaa kupata grade mzuri yenye itanitoa kwa hii maisha.
Katika mtaa wa Kawosh jijini Kisumu, familia ya Moses John ni yenye furaha tele. Moses pia ana simulizi ya kutia moyo. Ametatizwa na ugonjwa wa macho tangu utotoni kutokana na kudungwa sindano iliyokuwa na dosi inayozidi kipimo kinachostahili. Baada ya kutatizwa kwa muda, alipoteza uwezo wa kuona. Licha ya haya yote, aliapa kutokata tamaa na kujiunga na shule ya upili ya Maranda ambayo haina walimu spesheli kwa watu wasio na uwezo wa kuona. Moses alilazimika kuasi somo la fizikia na lile la kemia, hatua iliyomaanisha hangekuwa daktari kulingana na ndoto zake za utotoni.
I did a braille exam because of the digressing condition, and I managed to pass by the grace of God an A minor of 78, which would have been otherwise save for business studies, which was a little bit hectic. I missed 5 points in business. All the rest were clean A's, English A minor and business C plus.
Si hao tu, kunaye Purity Nkatha mwenye umri wa miaka 32 kutoka kijiji cha Timau, kaunti ya Meru, ambaye dhuluma kutoka kwa babake wa kambo zilimpelekea kutorokea usalama eneo la Malindi, mumewe aidha akiwa muhimili wake mkuu.
Mtihani wakati wote kujitayarisha inakuanga ni kibarua kigumu, kwa sababu bado hata nikikuja wakati niko likizo napigiwa simu nyumbani hapa na kwa mamangu hapa na hapa, kwa hivi hiki hakuna, but nimepata support.
Visa vya Purity, Moses na Mariana aidha vikiwakilisha maelfu ya wanafunzi ambao mustakabali wao wa elimu ulikuwa unaning'inia kwenye wingu la atiati, lakini sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kukaidi vikwazo hivyo. Alan Ochanda, KTN News.
Katika taarifa nyingine kuu, mtazamaji.